Basi sawa, hapa ni Central ya Clouds TV. Mimi ni Haris Kapiga, tunakupa dondoo za Marekani. Hapa tuko Wichita, Kansas, na unaitwa jina lako zuri
Naitwa David Lutembeka.
hivi? Anatoka David Lutembeka, anatoka wapi Bongo?
Mimi natokea mbinguni Bongo. Huko uhayani huko. Huko ndio mbinguni kwenyewe.
Wahaya mna Wahaya oye! Kina Nshwamire tunawajua habari zenu, ukikupa tu fursa.
Natokea mbinguni huko.
Nimesema unajua lile gari langu Benz nilipokuwa nafanya degree ya 4,
Yaani lazima utaje accolades zako zote.
lazima utaje. Wakati nakumbuka wakati nilikuwa kwenye ndege pale Amsterdam na kwenda zangu Chicago.
Chicago. Yeah.
Yule firstborn wangu ambaye ni daktari wakawa nabishana na yule mdogo ambaye ni mwanasheria. Yaani kutaka tu kutuambia sasa
Kutaka kuambia, yani katika maongezi yako unatoa kila kitu.
kuonyesha tu CV. No, mimi nawapenda Wahaya kwa sababu wana update files.
Yeah, I like that updating file.
Unajua usipo update file watu watakuwa updatea. Kwa hiyo ukisema vile of course lazima watu wajue ndani.
Watu wajue kwamba yeah.
Na wakati anaongea sema of course.
Yeah, of course.
Huyu ndio mwenyewe.
Yeah.
Sasa nataka kuna kitu moja David nisaidie.
Yeah.
Nyumbani tuna baba mwenye nyumba, tuna mama mwenye nyumba.
Sawa.
Nyumbani nataka sehemu ya kupanga Tanzania lazima nipate dalali.
Sawa.
Wakati mwingine aweze kuniambia dalali. Na chumba pale inategemea na dalali, inabidi umlipe labda hela ya mwezi mmoja kutokana na zile, kama nataka kupanga kwa miezi 6 nalipa mwezi mmoja, kama miezi 3 inategemea na makubaliano.
Kwa hiyo wewe unamlipa dalali, unampa baba mwenye nyumba.
Yaani kwa mfano mimi naenda kutafuta chumba cha shilingi 40,000 ambacho kina choo ndani.
Sawa.
Na sawa, hiyo shilingi 40,000 na dalali pale na hela yake ya mwezi mmoja. Si ndio? Kwamba bwana mimi nalipa miezi 3, mwezi mmoja ya dalali.
Sawa.
Sawa, na ukienda kule kuna maji kulipa kama ada shilingi 500, 5,000 na umeme kila mwezi unalipa.
Sawa.
Alafu unakusanyia pale kwenye maji unalipa.
Sawa.
Sasa naomba tuambie stories za Marekani pakoje? Kuna madalali, kuna baba mwenye nyumba, na je, na dalali waga analipwaje?
Sasa huku sasa tofauti yake, yes, tuna madalali, lakini madalali zinakuwa ni kama kampuni zile ambazo zinakutafutia sehemu ya kuishi.
Kwa hiyo sio dalali individual kama ambayo tunaoona.
Sio dalali individual.
Kuna kampuni.
Ya, kuna kampuni ambazo zinahusika katika kupatia wewe nyumba. Kwa unapotafuta nyumba wakati mwingine kwenye kampuni au unaangalia kampuni zinakuwa zimeorodhesha nyumba zilizopo.
Okay.
Wewe unaenda unaangalia, unachagua, unaenda kwenye hiyo kampuni ndio inakupoint.
Kwa hiyo unaangalia online.
Yeah, unaangalia online.
Ukitaka kuangalia online unafanyaje? Unaandikaje sasa?
Sasa unaweza ukaingia ukaandika labda rental, properties in Wichita, Kansas au rental properties in New York.
Rent au okay.
Italeta kampuni tofauti tofauti ambazo zina nyumba ambazo zinasaidia kurent. Yeah, zina manage.
Kwa hiyo kumbe ni madalali. Hao madalali na maana wameingia contract na mtu, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Ni sawa sana wewe ukiwa na nyumba yako, hata nyumbani najua labda wanafanya, unakuwa nyumba yako unataka uifanye iwe Airbnb. Umeelewa? Kwa hiyo unafanya unachofanya afu na register kwa Airbnb. Airbnb inakutafutia wateja, lakini Airbnb inakula cha juu. Ni kama udalali tu.
Yes. Ni udalali tu.
Yeah, ni udalali.
Lakini udalali wenyewe umeofficialize.
Ulienda shule
Udalali ambao umeenda shule, sio ule wa mmoja mmoja.
sio moja moja.
Kwa hiyo unakatwa juu kwa juu unaingia.
Kwa hiyo unapofanya hivyo sasa unaangalia sasa huku nyumba pia ni tofauti tofauti.
Sawa.
Bei zao, sawa?
Sawa.
Bei zao. Kuna nyumba cha chumba kimoja unalipa $500 au $600.
Chumba ya nyumba, I mean nyumba ya chumba kimoja.
Nyumba yeah, nikisema nyumba ni apartments.
Okay, apartment.
Yeah.
Apartment ina maana ina nini na nini na nini?
Kwa hiyo apartment unakuta inakuwa ina choo, ina bafu na ina jiko.
Lakini na chumba chako kimoja cha kulala.
Chumba chake kimoja cha kulala.
Haina sebule.
Ina sebule. Sasa ile ambayo ina sebule inaitwa studio. Okay. Wakisema studio ni kumaanisha kwamba sio studio ya muziki. Wakisema studio au studio ya kwenye za TV, wakisema studio wanamaanisha kwamba kila kitu kipo kwenye chumba kimoja.
Sehemu moja. Kwa hiyo kumbe na hivyo hivyo vipo
Ni chumba kimoja tu, ukitoka hivi umeingia chooni.
chooni.
Bas, mlango wa kuingia ni wa chooni. Bas, ukitoka unatoka nje.
Ukitoka unatoka nje.
Bas, yeah.
Kumbe ziko hizo. Kwa hiyo inaweza kuwa shilingi ngapi Marekani?
Sasa hizo inategemea. Sasa ndio kile kitu kinategemea na maeneo.
Na mimi na maeneo. Lakini bei ya chini kidogo labda inakuwa au labda ya chini kidogo ya kadiri.
Kwa labda tuseme kwa eneo la Kansas, kwa bei ya chini unaweza kukuta labda $400 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kama kawaida yangu. 400 twende kazi. Ukisema dola 400, dola 400 unaelewa, nikisema dola 400 tu vile kama nakusaidia kupiga hesabu. Dola 400 nazidisha kwa rate ya dola moja Leo Nazidisha dola moja kwetu shilingi ngapi kibongo bongo?
Kwa mwezi. $1. $1. Sawa. Sawa, sawa.
Ni kama 2570, 2600 somewhere there.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nafanyia 2500 ili tuelewane zaidi.
Sawa.
Kwa mwezi?
Sasa wewe
Dola 400 1,000 unajua. Mia nne, dola 400, dola 400 ni milioni 1.
Milioni 1.
Okay.
Sio watu wanalipa bongo milioni 1.
Of course kwa mwezi chumba kimoja?
Chumba kimoja.
Wapi? Sio labda kuna kwa kama Mapinga. Labda kwingine wasaidie. Yaani lakini mimi nimesema ni apartment. Apartment labda ni ghorofa imejengwa au nyumba za chini zimejengwa.
Sasa inategemea apartments. Kwa hiyo inakuwa kuna studio humo ndani, kunakuwa kuna vyumba vingine vina chumba kimoja, kuna vingine vina vyumba viwili. Kwa hiyo wewe ni mula yako tu.
Uwezo wako. Okay. Kule kwangu mimi nakukaa chumba kimoja. Chumba kimoja shilingi 40,000. 40,000 mpaka 50,000.
Huko Mapinga huko.
Mapinga huko ambako pia kina choo. Sawa, lakini hapo kuna choo sijajua sana, lakini inaweza kaa cha ndani, inaweza kaa cha nje.
Choo cha ndani cha nje.
Yaani ukisema kina choo ina maana cha ndani.
Sawa.
Sawa. Alafu unalipa hela ya umeme shilingi 5,000 kwa mwezi.
Sawa.
Unalipa hela ya maji labda inaweza kaa 5,000. Kwa hiyo hapo kama 5,000 ilikuwa 10,000, 10,000 jumlisha na 50,000, 60,000.
60,000. Kwa hiyo malipo yako ni 60,000 ya nyumba, maji na umeme.
Angalau 60,000 ya na umeme.
Sasa huku unaweza ukakuta ndani unakuwa una maji, unakuwa una umeme na unakuwa na gesi.
Kwenye hiyo milioni 1
Hiyo za kwako. Yaani wewe unamlipa milioni 1, of course dola 400, mmemalizana.
baba mwenye nyumba ambaye sasa kwenye dalali pale atajua mwenyewe dalali wa kule anachukua shilingi ngapi.
Anachukua shilingi ngapi? Wao yeye kama bei umeandikiwa pale ni dola 400, wao tayari labda wameshakatana au watakatana juu kwa juu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo 400 ni ya kwake.
Nani anakuletea bili sasa? Si mimi nimepanga. Nani analetea bili ya maji?
Ndio nilikuwa nasema sasa.
Nani analetea bili ya umeme?
Kwa hiyo sasa wewe hiyo huyo uliye kwa sababu lazima muandikie mkataba. Huyo mliandikiana mkataba ndio utamlipa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunasema maji, umeme na gesi. Maji, umeme na unauza maji, umeme. Maji, umeme na gesi unalipa kwa city. Kwa hiyo maji unalipa mji. Mji ndio una provide maji. Gesi kuna kampuni za gesi ambazo zina provide maji. Na umeme gesi.
Na provide gas.
Sasa gesi ni kwa ajili
Okay. Kupikia?
ya moto ndani ya AC. Kwa hiyo gesi unahitaji nani kwa ajili ya
Sasa hapo unanivuruga kidogo. Kuna umeme pale, hizi taa bulb nazo zinawaka, si ndio? Alafu gesi ni kwa ajili ya
Kwa hiyo wakati mwingine kuna baridi Marekani na kuna joto Marekani, joto lake limeenda shule pia.
okay. Kwa lazima kuna AC ndani.
Kuna na AC ndani.
Na ile AC inatoa moto na inatoa baridi.
Inatoa baridi ya.
Hiyo hiyo moja.
Hiyo hiyo moja, yeah.
Okay.
Kwa hiyo lazima hivyo vitu hivyo ni vya kwako, hizo ni bili zako. Kwa hiyo mbali na kulipa dola 400 unaweza ukawa unaongeza hapo hapa dola 150 ya makorokoro ya umeme.
Ya umeme kwa hiyo sasa zisizidi dola 150.
Inategemea na matumizi yako, ya. Ni matumizi yako tu.
Ambayo hapa ina cover umeme, gesi pamoja na maji.
Na maji. Na, yes.
Gesi na kwenye AC ili
Yeah. Na gesi kuna majiko mengine wanatumia gesi ndani, ndio maana wakati mwingine kuna gesi kwa sababu majiko ni ya gesi.
okay. Kwa hiyo sasa hiyo gesi inakuwa imeunganishwa moja kwa moja tu. Sio kama unanunua mtungi wa gesi unakuja nao.
Hapana. Yaani hiyo gesi iko ndani kwa ndani kwa ndani.
Sio kama unakuja na mtungi wa gesi unaweka afu na jiko la gesi unaweka.
Hapana. Kila kitu kinakuwa kimeungwa.
Kwa hiyo kwenye mle ndani unakuta kiko connected.
Kila kitu kipo, kila kitu kipo. Ni wewe tu. Na ukiwa unapangisha nyumba, wanakupa namba ya kulipia maji sehemu, na kukupa namba kulipia gesi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwepo. Kwa hiyo ukiingia, kwa sababu ile nyumba inakuwa kwenye gesi, maji na umeme vinakuwa kwenye majina ya kampuni, si ndio? Kwa hiyo ukiingia unatoa kwenye majina ya kampuni unaingiza kwenye jina lako. Basi wewe unaanza kuwalipa wale kwa muda
Okay. Kwa muda ambao unataka. Lakini wenyewe hapo iko nyingi wanafanya kwa mwezi. Sio siku za kote za miezi 6, mwaka au mimi kuna kukaa Mapinga angalau miezi 3.
kwa mwezi. Wapi? Kwa mwezi. Sasa si hawakuamini. Kwa hiyo ndio maana lazima watu wasogeze miezi 6, miezi 3, kaingia mitini.
Wewe kaingia mitini.
Kaingia mitini ameshapata hela yake miezi 3.
Ai ai ai.
Kwa hiyo huku ni kwa mwezi, unalipa kwa mwezi.
Unalipa kwa mwezi.
Lakini of course unalipa deposit. Ukiwa umepata apartment unalipa deposit. Kwa hiyo kama apartment dola 400, si ndio tumesema? I mean hiyo studio dola 400. Kwa hiyo unaweza ukalipa deposit dola 700 au dola 600.
Kwa nini sasa hii?
Kwamba ukitoka kwenye hiyo apartment iwe vile vile ulivyoikuta. Ikiwa imeharibika ndani au imeua, wanachukua hela, wanachukua hiyo deposit.
Kwa hiyo ile deposit unaitoa wakati unaingia. Kwa mfano unataka kuhama, ili wakati unahama usichorechore ukuta wetu.
Unaingia. Yeah. Sawa, ndio hiyo sasa.
Usiharibu, kwa sababu unakuta kuna jiko, kumbe jiko linakuwa ndani.
Usiharibu jiko, usiharibu kila kitu kiko ndani. Kwa hiyo kila kitu Kila kitu kinakuwa ndani.
Na ile friji unalokuta ndani sio la kwako. Basi umembona rahisi basi. Mimi nilikuwa najua nakuja na vitu vyangu.
Lakini ukitaka unaweza ukaleta friji yako.
Kwa hiyo kwa sababu nimeona kwamba kuna fridge, kuna jiko la kupikia, kuna microwave, kuna kitu cha kufanyia toasting, sijui kinaitwaje kile sikielewi vizuri. Kuna mashine za kufulia.
Mashine za kufulia sasa, kwa mfano wakati mwingine ni zako, unaleta mashine za kufulia, unakuta connection zipo, wewe unaleta mashine zako za kufulia.
Kwa kila nyumba ina connection na mashine ya kufulia.
Yes.
Ah, okay. Okay. Sasa yule baba mwenye nyumba kule hamuonani naye. Wewe unaona na kampuni tu.
Amonani. Unaona kama unadili na kampuni.
Usipolipa, kwa mfano, yani imetokea kwamba nilikuwa nategemea nafanya kazi, napiga kazi, nafanya afu mwezi wa kwanza sijalipa.
Ehe. Labda mwezi wa kwanza hujalipa. So ujue huku uzuri lazima communicate.
Watanitafuta.
Kwa hiyo unaenda unaongea nao, mwambie bwana, mimi niko mambo sio sawa.
Mambo yangu sio sawa.
Univumilie, umeelewa?
Okay.
Univumilie. Kwa hiyo wakiwa wanajua, lakini hujalipa mwezi wa kwanza, afu na mwezi wa pili hujalipa, wanakuletea notice, wanakuambia bwana, by this day lazima uwe umefanya nini?
Umetoka.
Umetoka. Umelipa, umelipa.
Nimegoma au umelipa? Alafu sijalipa tena?
Aha.
Hapo inakuwa mambo gani tena?
Si polisi.
Polisi wanakuja?
Polisi wanakuja kutoa. Kwa hiyo unadhani baba mwenye nyumba ndio anakuja kuna nini? Hawa.
Hata kama polisi wanakuja kunitoa afu sijalipa zile za miezi miwili mitatu poa.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa eviction notice. Kwa hiyo wanakuletea barua ya kukuevict, ya kukutoa kwenye nyumba kisheria. Wanakupa tarehe fulani huo umetoka.
Okay.
Usipotoka mahakama inaleta mapolisi. Kwa hiyo mahakama ina dispatch polisi waje wafanye nini?
So akija na mimi sipo, nimeshaingia zangu mitini au ni vitu nimeviacha, itakuwa sio nzuri.
Basi kwa hiyo vitu vinatolewa nje. Lakini sasa ndio tutaingia kwenye topic yetu ya pili.
Ambapo kwa sawa.
Sasa hata wewe ukiingia mitini, kumbuka huku wana kitu kinaitwa Social Security Card,
Okay.
ambayo ndio wewe sasa, ndio kitambulisho, ndio kwenu.
Tambulisho au na wakati unajirejista na ile iko kwenye mfumo ambayo wanaweza wakakutrace mahali popote pale kwamba David ndiye alikuwa amepanga hapa, na
Kwa hiyo hiyo lazima uwe nayo popote po. Yeah. Na ukichafua hapa wengine hawakutaki kwa sababu wataingia. Yaani ukichafua pale vinaingizwa kwenye system kwamba huyu jamaa msimnani. Umeelewa?
kwa nikienda kutafuta nyumba sehemu nyingine wanaingia kwenye system, inakuja shop.
Ile rekodi inakuja chini kwamba wewe umepanga hapa, umepanga hapa, umepanga hapa mwaka fulani, umepanga hapa, ukaharibu hivi, ukakimbia, hamna.
Naona ujanja ujanja hamna.
Kwa hiyo kila kitu kiko rekodi.
Hatukuwa naongea habari za studio, lakini studio inamaanisha kila kitu kiko hapo. Lakini sasa kwa watu wenye nyumba kubwa ambaye labda wanapanga, kuna utaratibu gani mwingine huko?
Kila kitu kiko ndani. Ehe, sawa.
Labda kwa mfano labda ina vyumba viwili vya kulala, ina jiko, ina sebule, ina store na vitu kama hivyo.
Ni fedha yako tu, wewe una fedha kiasi gani cha kurenti nyumba. Nyumba zipo za aina yote. Na kuna nyingine zina kila kitu ndani, wewe unaingia tu. Kwa hiyo lakini zina jiko, vyombo, makochi, kila kitu kipo ndani.
Kila kitu ndani, what you mean? Jiko, vyombo, TV, kitanda.
Kila kitu. Yeah, wewe unaingia na kibegi chako.
Kwa unaingia na kibegi chako tu. Unaweza kuingia na jeans yako na t-shirt.
Na kibegi chako, yeah.
Sasa itakuwa hela ndefu sana hii.
Ehe, sasa ndio unasema ni lako tu. Yeah. Ni uwezo wako.
Lakini ukitoka nyumba yetu iwe salama.
Nyumba iko iwe safi, iwe safi.
Tusikute sio umechora chora ukuta,
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilipanga sehemu, nilikuwa na watoto, na of course watoto wangu wadogo, kuta hizi wamechora, si unaelewa?
wamechora.
Sasa umeona hapa tulikuwa tunapigana na watoto wetu wanachora chora sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo basi nilikuwa natoka, alafu kwenye garage ile nilikuwa nimepanga, kulikuwa kuna tundu, sijui nifanyaje? Nilikuwa naweka kitu kikatoboa ukuta. Unajua ukuta za huku ni za mbao kama ya zikatoboa.
Mbao kind of. Yeah, sio za matofali.
Na nilikuwa nimeweka chini dola 1200 kama deposit, hawakunirudishia.
Ili wakafanya ukarabati wa nyumba yao.
Wakaichukua hiyo hela ili wafanyie ndio ili wafanyie ukarabati nyumba yao.
Wewe umeharibu.
Umeharibu ya.
Lakini sasa kitu gani ambacho nimekiona pia unisaidie? Hamna mende. Hakuna panya.
Kuna sehemu nyingine wapo.
Labda kusema ambayo nimepita mimi ndio sijaona mende.
Kwa hiyo, of course ndio mazingira. Kuna ndio maana tunasema hivi tunavyoongea ni estimate. Kuna sehemu nyingine ukienda unakuta watu wana mende nyumbani kwao, au wana bugs, wana nini, wana viroboto vipo huku.
Haiwezekani. Panya, viroboto.
Na kuna biashara nzuri sana ya kuua viroboto. Kuna jamaa anafanya, yeah, anafanya fursa hii, anaua, yeah, anaua kwa dawa, yeah.
Kwa hiyo ni bonge la fursa hilo. Anapita kwenye majumba anaua kwa dawa. Kwa hiyo basi kwenye nyumba ambazo nimepita mimi kama sijakuta mende maana ni wasafi.
Kwa hiyo ni wasafi. Sasa hizi nyumba zetu tunazoongea ziko vijijini, yani ziko ndani ndani. Ni wale wazungu ambao wako ndani ndani, wazee hawajiwezi au ni maskini.
Oh.
Kwa hiyo wao maisha yao sio ya juu sana.
Ya juu sana.
Yeah.
Inakuwa ya chini tu kabisa.
Yeah, kwa hiyo vipo, yeah.
Basi sawa, kumbe Marekani kama tulikuwa tunasema gharama za kuishi ndio hivyo, hela inapatikana, lakini pia kwenye kupanga pia kuna kuwa kidogo kumechangamka, si ndio? Lakini vyakula pia naona bei zake Fair.
Fair. Vyakula utakula tutaongelea labda wakati mwingine, kwamba vyakula huku kuku bei rahisi sana.
Wakati mwingine ya okay.
Nyama bei ghali. Yeah, kuku bei rahisi.
Bei rahisi.
Kitimoto bei rahisi.
Bei rahisi.
Yeah.
Halafu nataka kusema kitu gani hapo? Nashangaa kwa nini kuku na mayai viwe bei rahisi afu nyama iwe bei ghali. Kuku wa kizungu hao watakuwa.
Sasa kuku kuku wa kizungu.
Kuku wa kienyeji lakini wapo.
Sasa kuku na mayai bei rahisi kwa sababu kuku ndio anatotoa mayai. Hamna na mesi. Na yuko anasikiza kama naongea.
Sana. Maana nashangaa kwa nini ng'ombe, nyama ya ng'ombe iwe bei ghali afu kuku iwe bei rahisi ndio.
Sasa nyama ya ng'ombe ni nadhani utunzaji wake umeenda ni mrefu sana.
Okay.
Umeelewa? Kuwalisha, kuwatunza, kuwa madawa, wakawa wakubwa.
Watunza wakawa wakubwa, wakawa na gharama.
Yeah, so gharama sana. Gharama sana.
Okay.
Yeah.
Basi kumbe jamani, Marekani pia wanapanga. Tumezungumza habari ya kupanga.
Yes.
Kuna huku chumba kimoja wanaita studio. Umeona, kwa maana kila kitu kiko ndani.
Kila kitu kipo humu ndani.
Lakini kuna apartment za kuna chumba kimoja, lakini pia inategemea na hela yako. Kuna nyumba zingine za vyumba viwili, nataka zile vyumba vitatu, kuna magorofa, unataka gorofa vyumba vinne vitano, it's okay.
Yeah. Vyumba vinne, vitano.
Lakini
Na apartment, yeah, kuna juu na chini hapa. Apartment, yes.
ya yote yanakuwepo, lakini ndio hela ndefu ya kupanga.
Yeah.
Lakini naona kuna watu wengine wanasema nimenunua nyumba Marekani, nimenunua nyumba, nasikia nimenunua nyumba. Kwani ile kununua nyumba huwa inakuwaje?
Sasa ndio tuliongelea kwenye social security, si ndio? Ile namba, kitambulisho, tuite kitambulisho.
Kama kitambulisho cha kwako.
Huku ID, NIDA, sawa.
Sisi kwetu vitambulisho vya taifa NIDA. NIDA, yeah.
Sasa huku wanaitwa social zote, yeah.
Ambayo ina taarifa zako zote
Sasa huku wameenda mbele zaidi, ile NIDA ina rekodi kila kitu unachofanya. Ukienda askari akakukamata, ulikuwa una speed, itakuwa kwenye nini?
kwenye rekodi.
Kwenye rekodi. Kwa kila kitu unachofanya ukiharibu. Kwa hiyo wale wanataka kununua nyumba, hiyo NIDA yako kama uliharibu haribu, ukakopa hela ukulipa, ukachukua credit card ukulipa, ukachukua, yote rekodi ziko humo ndani.
Hujalipa,
Kwa hiyo unapoenda kununua nyumba wanaangalia kwenye finances zako. Je, wewe tunaweza tukakuamini?
wanapekua faili lako.
Ah, yeah, wanalipekua. Kwamba wewe unaaminika, tukikupa nyumba wewe utailipa au utatupotezea wakati afu baadaye tuje tukunyang'anye nyumba.
Lipa.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaangalia. Sasa na huku hiyo NIDA zinakuwaga na grade kuanzia dola eti dola. Namba zinakuwa zina namba kuanzia namba 400 sijui au 500 mpaka namba 885. 885 ndio nzuri, ndio yule mtu NIDA yake ni safi.
Hana makorokoro, hana makasheshe.
Ana maana. Lakini huyu mwenye 500 huyu
Kuna mali alidefault, akulipa kodi kwa wakati ile, kuna credit hajafanya.
akulipa hajafanya. Kwa hiyo unakuta hata wanapokuwa wanataka kukupa nyumba wanasema hatuwezi kukupa nyumba mpaka namba yako ya NIDA, credit yako ya NIDA iwe kuanzia dola 650 ndio tutaanza kukufikiria.
Okay.
Kwa ili wana weed out wale wengine ambao sio.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yes, unanunua nyumba, unaweza kununua nyumba zipo
Na unaweza kulipa nyumba kwa miaka mingapi?
miaka 15, miaka 30.
Okay.
Lakini wengine kuna method unaweza kutumia ukalipa chini ya hapo.
Okay. Basi sawa. Jamani, madalali Marekani wapo, lakini madalali wenyewe wameenda shule kidogo. Yaani udalali nafikiri ni ya kuiga pia nyumbani. Of course bado ni mbali, lakini tunaweza tukafika. And so hiyo dalali mmoja mmoja, yaani dalali mmoja mmoja maana ndio mimi.
Yeah.
Siku nimelala na umwe siwezi kupeleka kwenye nyumba imekula kwangu. Lakini nafahamu sasa hivi Tanzania tunafanya vitu vingi sana kujaribu kurasimisha vitu vingi. Nimeona ma MC wamerasimisha.
Oh yeah.
Labda na kwenye madalali pia nafikiri hii ni bonge la point sijui wataangukia wizara gani, sio kwa wizara ya kazi, sijui vitu gani, lakini madalali wakiwa wako registered, sio tu registered, wawe official wafungue kampuni sasa.
Watafanya, yeah. Itakuwa.
Yaani kwamba unataka kunatafuta nyumba Mapinga, unaangalia dalali, unaenda unamfuata, hamna ugomvi.
Na lazima uwe na kampuni kuweza kufanya vitu kama hivi. Yeah.
Lazima na kampuni kwanza kufanya. Kwa hiyo madalali jamani, fungueni kampuni. Inaweza ikaonekana sio ni kitu kikubwa, lakini sio kitu kikubwa sana, kwa maana kwamba unaweza ukaenda ukasajili jina la biashara, alafu ukauliza wataalamu wakakusaidia kidogo kidogo, ukaenda ikawa vizuri, kwa sababu kuanzisha kampuni ina maana sio one man show.
Yeah.
One man show unajua ni kwamba ni mimi, ni mimi. Nimeugua, nimelala, vitu haviendi.
Usipokuwepo hakuna kitu kinaenda. Yeah.
Lakini kampuni ina maana sasa unaweza ukaugua ukalala, unaweza ukazeeka, unaweza ukafa, mambo bado yanaweza kuendelea na ikawa vizuri zaidi.
Lakini mambo yanaendelea. Yeah.
Basi mimi David nikushukuru sana kwa dondoo hizi za huku Marekani.
Asante.
Wichita, baba mwenye nyumba wa Marekani oye, madalali oye, bili za maji wanalipa, bili za umeme wanalipa, lakini kitu kimeongezewa wenyewe wanalipa na gas.
Nalipa na yes.
Yaani mitungi ya gesi sasa huku Marekani hakuna.
Hakuna.
Yaani kwamba unanunua jiko lako la mtungi wa gesi, unanunua siku huko nyumbani unanunua mitungi ya gesi.
Yeah, I think kuna sehemu nyingine unaweza ukapata vitu kama hivyo.
Ukapata vitu kama hivyo.
Yeah, inategemea na uko maeneo gani, unaishi wapi.
Uko maeneo gani? Ah, okay, okay.
Yes.
Lakini kuna nyumba nyingi ambazo unakuta mifumo yake ndani.
Nyimbo nyingi ziko standardized, mifumo tayari ishatengenezwa, kila kitu. Yeah.
Wow. Basi sawa, asante sana mpaka wakati mwingine. Kwa heri.